Kwa majina naitwa IRENE Yusufu, nimetokea mkoa wa Kigoma.
Mhm. Okay. Ulitusikia wapi? Wewe huyo.
Mimi niliambiwa na dada yangu,
Akakwambiaje IRENE?
aliniambia kuna sehemu kuna kazi,
Mhm.
akanipa namba.
Akakupa namba.
Nikapiga ikapokelewa,
Ehe.
tukaongea nao,
Ehe.
ndo nikaja huku.
Eh. Wow. Kwa hiyo wakati unaambiwa na dada, wewe ulikuwa unafanya kazi gani?
Na ni mimi ndo nilikuwa nasoma form 2.
Eh. Ulikuwa unasoma.
Form 2 nilikuwa nasoma shule ya sekondari
Unasoma nini? Nini? QT au hizi shule za kawaida?
za kawaida tu.
Mhm. Kwa hiyo umeishia form 2.
Nimeishia form 2 ila sio kwamba sijui kwa kutaka kwangu.
Mm.
Amna.
Kwa nini?
Hali tu ya maisha tu.
Jamani, sasa hivi tuna elimu bure. Hali ya maisha hiyo vipi? Tuna elimu bure sasa hivi.
Kuna mengine yanashindikana.
Hata elimu bure. Si hatulipi ada shule.
Si tunalipa.
Ah. Au ilikuwa ni private? Ni shule za serikali?
Amna,
Alafu unalipa ada?
ilikuwa shule ya serikali. Tulikuwa tunalipa.
Mwaka gani?
Huu mwaka.
Huu mwaka huu? Unalipa shule inaitwaje?
Shule Kalenge Sekondari.
Eh. Inaitwa?
Kalenge Sekondari.
Kalenge Sekondari. Iko sehemu gani Kigoma?
Wilaya ya Uvinza.
Wilaya ya Uvinza. Kalenge Sekondari, wilaya ya Uvinza.
Kata ya Kandaga.
Kata ya Kandaga.
Kandaga.
Hiyo shule mnalipa ada? Shilingi ngapi?
Na kuna advance.
Mnalipa shilingi ngapi ada?
Sisi.
Eh. Ushawahi kulipa?
Nishawahi kulipa.
Mhm. Shilingi ngapi?
Kila kitu tulikuwa tunatoa 5,000.
Kila wiki.
Walimu wa kujitolea sijui.
Ni walimu wa kujitolea. Kwa hiyo hiyo shule haina walimu.
Walimu wapo ila ni wachache.
Ni wachache. Kwa hiyo mnaambiwa mlipe 5,000 kila wiki kwa ajili ya walimu.
Mhm.
Kwa hiyo hiyo 5,000 ikawa nayo ni changamoto. Mm. Okay, maana ukipiga hesabu kila wiki, wiki 4 20,000 kwa mwezi, si ndio?
Mhm.
Okay. Haya, kwa mwaka shilingi ngapi? Kama 200,000 na. Okay, sawa. Kwa hiyo hiyo baada ya kushindikana ukaishia form 2.
Ndo huu mwaka huu.
Huu mwaka. Mhm. Nyumbani mmezaliwa ngapi?
Nyumbani tuko 6.
Mm. 6. Wewe wangapi?
4.
Wewe wanne. Baba na mama wako wapi?
Wapo Kigoma.
Wako Kigoma. Wao ni wanafanya biashara gani?
Ni wakulima tu.
Wakulima. Okay. Sawa. Kwa hiyo dada aliyekuambia kuhusu habari zetu yeye yuko wapi?
Dada.
Mm.
Ndio nipo naye hapa.
Ni huyu? Nyie ni ndugu?
Eh.
Wa baba mmoja mama mmoja?
Ndio.
Ha. Okay, wewe ulituona wapi? Unaitwa nani?
Naitwa SALOME Yusufu.
SALOME wewe, umeniambia SALOME. Kwa hiyo wewe SALOME Yusufu, IRENE Yusufu.
Eh.
Ni watoto wa baba mmoja mama mmoja.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo huyu wa nne, wewe wangapi?
Mi wa pili.
Wewe wa pili. Haya, wewe ulituona wapi?
Mi mara kwanza niliwasikia nadhani nilikuwa Dar es Salaam huku Mbweni.
Ulikuwa huku. Ulishakuja kufanya kazi?
Nilikuwa nafanya kazi za ndani hivi hivi.
Okay. Eneo gani?
Mbweni.
Mbweni. Mhm.
Pale Maputo.
Mwaka gani?
Nilifanya miaka miwili, nadhani 2020, 2016.
Okay.
2017 mpaka 18, miaka miwili.
Okay. Okay.
Nilifanya pale.
Okay. Kwenye nyumba moja.
Nilikuwa niko Nyumba moja.
Okay.
Nilipo 30.
Mhm. 30,000. Ndio ulikuwa mshahara?
30.
30,000. Kwa hiyo huku ulivyosikia ni 100,000 ukaona he? 30,000 kwa mwezi.
30,000 kwa mwezi.
Mbweni.
Mbweni. Kwa ndo majirani vile. Unalipa mshahara shilingi ngapi? Nalipa 30,000. Akaniambia kuna sehemu bwana.
Ehe.
Wanatoa 100,000. Ila ni mkataba wa mwaka, lakini hapo umekaa miaka miwili, mkataba wa mwaka utakushinda.
Eti.
Nikamwambia hawezi kunishinda.
Jirani huyo sasa.
Jirani.
Anakuambia hapo unalipa 30,000, kuna sehemu wanalipa laki.
Laki.
Na hapo ushakaa miaka miwili kwa 30,000.
Wewe mwaka utakushinda.
Wewe mwaka utakushinda, sehemu unaenda kulipwa 100,000.
Sasa nika sijaamini, make kwenye movie tuangalia kwenye ma TV kuna sehemu sio wadada wanakusanywa waenda kufanya vitu Nikawa naogopa sasa.
Vibaya.
Nikajaribu kumshikisha mamangu. Akaniambia hebu nirushie hizo namba. Niongee nao kwanza.
Okay.
Mamangu ndo kumwambia.
Kwa hiyo mama yako ukamrushia namba zetu.
Akaongea na nyie. Akaniambia mimi nadhani hamna shida. Kwa jinsi nilivyoongea nao. Sasa ni kama kuna shida. Au muulize vizuri yule alikwambia ikoje ikoje. Kwa katika kumuuliza ndo kanielezea. Akaniambia hata yeye mdogo wake alishia kufanya hapa.
Wow.
Na akafanikiwa.
Wow.
Basi kupitia yule na mimi ndo nikaanza kufanya mchakato.
Ukaanza kufanya mchakato. Kwa hiyo sasa IRENE mdogo wako yeye alikuwa Kigoma,
wewe alikuwa nyumbani.
Okay.
Baada ya kusikia mdogo wako shule imeshindikana, tumeshindwa sana nini, yuko tu nyumbani. Sasa nikasema jamani, maisha yenyewe nyumbani kule hata mafuta ya kupaka ni shida. Mwisho ataingia kwenye vitu vibaya bure.
Kabisa.
Nikamwambia njoo twende tuombe wote. Kama tukipata tukifanya, tutawasaidia hata nyumbani.
Kabisa.
Basi ndo tukaja.
Wow. Jamani, dada SALOME karibu sana na mdogo wako IRENE.
Ndio.
Yaani ni mara chache sana unakuta ndugu wamekuja wanaofuatana. Yaani ndugu kabisa kwamba baba mmoja mama mmoja. Ni mara chache sana. Ila tu si kama mmeambiwa kwamba hamtapangiwa kazi nyumba moja.
Tushaambiwa.
Mshaambiwa kila mtu ataenda kwenye nyumba tofauti ila mtakuwa mnawasiliana. Hamna tatizo na sisi tupo kuwasimamia, hakutakuwa na shida popote atakapoenda, wewe utakapoenda, usalama tunafuatilia sana. Yaani lazima wadada wetu wawe kwenye mazingira ambayo ni salama na waweze kufanya kazi zao vizuri. Hakuna manyanyaso, hakuna. Ukikuta na kitu chochote ambacho kinahusiana na unyanyasaji unatuambia, tunafuatilia. Umesikia IRENE?
Ndio.
Umesikia eh?
Nimesikia.
Una miaka mingapi wewe?
18.
18. Umefika kabisa.
Imefika.
Na SALOME una miaka mingapi?
24.
24.
Natimiza mwezi wa 4 lakini.
Okay. Sawa. Kwa hiyo IRENE unaweza kufanya kazi vizuri?
Naweza, na nyumbani nilikuwa nafanya.
Na nyumbani ulikuwa unafanya? Okay. Sawa, huyu mzoefu ashafanya kazi miaka 2 huko bweni. Mzoefu, wewe mzoefu. Sawa sawa. Basi sisi tunawakaribisha jamani. Tunawakaribisha sana. Kitu kikubwa tu ambacho sisi hapa tunapenda ni kwamba mnavyoona mishahara yetu ni mikubwa, basi pia tunapenda kazi zifanyike kwa ubora. Sawa, mishahara yetu ni mikubwa, basi kazi zifanyike kwa ubora. Isiwe tena, yani isiwe kama tena yani dada ambaye hujitambui. Na ndio maana hapa tunafanya hizi program. Nafikiri mmeshafanyiwa training, mmeelekezwa taratibu zetu za kazi. Si mmeelekezwa au bado?
Tumeelekezwa.
Mmeelekezwa eh? Hiyo yote ni kwa ajili ya wewe kukusaidia kichwani kwako vile ambavyo ulikuwa unachukulia kazi za ndani, ubadilishe mtazamo wako. Uende ukafanye kazi yani kama upo ofisini.
Ndio.
Sijui unaelewa eh? Ukifanya kazi zako vizuri kwa bidii, kwa mpangilio, utafanikiwa sana. Utafanikiwa. Wote hapa mmekuja mnatafuta mafanikio, mnatafuta mitaji, si ndio eh?
Kweli kabisa.
Lakini hizo pesa tunazotafuta ziko kwenye mifuko ya watu sasa hivi. Sawa?
Ndio.
Ili tuzipate lazima tuwafurahishe wale watu kwa kuwafanyia matendo mema ambayo yanampendeza Mungu. Sasa hapa sio kwenda kufanya vitu vile, hapana. Maana watu wengine wanatumia hiyo vibaya. Mungu wetu anataka tuwasaidie watu ili tufanikiwe. Ndio maana biashara yoyote, umesikia dada yetu hapa nani Jennifer ana duka. Lile duka wateja wake wote ni binadamu. Sio mbuzi, sio ng'ombe, sio mbwa, si ndio? Ni binadamu wanaenda kununua. Maana yake pesa nimesema ziko kwenye mifuko ya nini? Ya watu. Na watu wanapokuja pale dukani kuna kitu wanakipata ndio wanatoa pesa. Sasa wewe unatakiwa ujiulize, bosi wako anapata nini kwako ili atoe pesa yake?
Sawa.
Bosi wako anapata nini kwako ili atoe nini? Pesa yake. Na mfano mzuri kwa dada Jennifer, watu ambao wameanzisha biashara wanasemaga mteja ni nani?
Mteja ni mfalme.
Mteja ni nani?
Mfalme.
Mtu ambaye anakupa hela ni mfalme kwako, lazima umhudumie vizuri. Si ndio nani Jennifer?
Hivyo hivyo.
Mteja akija utamkaribisha kwa smile kubwa, utamkarimu, hautamnunia, si ndio?
utamrehemu,
Kwa hiyo kwenye kazi za nyumbani huwezi kuwa unamnunia bosi wako. Unapoelekezwa kazi hutakiwi kukasirika, kumnunia, kususa, visirani, hapana.
Maana yule ni mteja wako na ndio mfalme wako.
Ndiyo.
Mteja ni mfalme.
Mfalme.
Sasa sisi ndivyo tunavyofanya kazi. Inawezekana hivi vitu hujawahi kuambiwa na hutaambiwa sehemu nyingine, lakini hapa kwetu tunawafundisha namna nzuri ya kuweza kufanikiwa kwa njia ambayo Mungu wetu ameiweka.
Ndio.
Njia yoyote. Sisi hapa manake tunawahudumia nyie, si ndio? Na nafikiri nikiuliza mlivyokuja mlipokelewaje?
Tulipokelewa vizuri.
Tumepokelewa vizuri.
Mlipokelewa vizuri. IRENE, ulipokelewaje?
Vizuri tu.
Vizuri tu. Dada Jennifer?
Nimepokelewa vizuri zaidi.
Vizuri zaidi. Unafikiri kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu nyie ni wateja kwetu. Si unaelewa?
Ndio.
Hatuwezi kuwanunia, huyu kwanza kaja na shida zake, usi nini kaja usi, hatuwezi kufanya hivyo. Nyie kwetu ni wateja. Sawa? Mabosi ambao wanakuja kwa ajili ya kuomba wafanyakazi pia ni wateja kwetu. Kwa hiyo na wao tunawapokea vizuri. Si unaelewa? Kwa hiyo kama sisi tunafanya hivyo, tunawafundisheni na nyie ili hata siku moja usije ukapata shida kwenye maisha yako. Mtu yoyote ambaye unamhudumia, hakikisha ameridhika rohoni kwake. Hakikisha yani ile huduma uliompa anaifurahia. Na kama kuna changamoto basi uonyeshe utayari wa kujifunza.
Ndio.
Kwamba bosi, hichi kitu sijakifanya vizuri, samahani, naomba unielekeze nifanye vizuri zaidi. Ndivyo tunavyotaka wadada wa hapa wafanye. Unamuuliza vizuri, hakuna shida. Usifanye tu kazi, muulize bosi wako, hizi kazi zako nimekufanyia unavyotaka? Si anakulipa?
Ndio, ndio.
Sasa kama anakulipa lazima uhakikishe anaridhika na huduma yako. Si mnaelewa? Na sasa kwa ajili ya kufanikisha hayo ndio maana hapa kwetu unapofika tu kituoni umefika kazini.
Ndio.
Maanake kazi zinaanzia hapa. Hapa utaamka mapema, hapa utapangiwa kazi za kufanya, lakini pia tutaangalia na tabia. Kwa sababu kule mnaenda kufanya malezi ya watoto, familia nyingi zina watoto. Sasa ukutane na dada ambaye ametoka kwenye mazingira ya malezi mabaya, ana maneno machafu, ni mtu ambaye hana tabia nzuri. Hapa hapa kituoni tukikugundua hatuwezi kukupangia kazi. Kwa sababu ukienda kule utaenda kutuharibia. Na Mungu hapendi.
Kweli.
Ndio.
Na sisi hatutapata yule mteja hatafurahi. Sisi tunataka kila mteja anayekuja hapa kwa ajili ya kutaka huduma ya kwenda ya dada ya kwenda kumsaidia majukumu yake, yani afurahi. Aseme
Ndio.
Amlete na mwingine.
jamani, alete na mwingine. Yani ya SALOME una akili sana. Ndicho tunachotaka. Ndio maana tunawaelekeza huu muda wote ambao mnafika hapa, mnakaa, tunawahudumia, mnakula, mnalala, hatuwachaji hata shilingi, si ndio jamani?
Kweli kabisa.
Hiyo yote ni katika kuwasaidieni nyie muweze kuelewa namna nzuri ya kwenda kuwahudumia wale watu. Mkiwahudumia vizuri hamtakaa mpate shida za hela. Kwa sababu utajua kabisa siku zote mimi ili niweze kupata hela, hela ziko kwenye mifuko ya watu. Lazima niongee na hao watu vizuri. Lazima niwahudumie vizuri.
Ndio.
Yoyote ile, hata ukienda kuanzisha biashara yako hivyo hivyo, unakuwa yule mtu ambaye unamlenga aje kwenye biashara yako, unahakikisha amefurahi, ameridhika. Sasa mteja wa kwanza kwa sisi Wadada Center ni hawa watu ambao wana familia zao, ambao wanahitaji watu wa kwenda kuangalia watoto wao, kuwasaidia habari ya mapishi, usafi.
Ndio.
Ni kazi, ni biashara. Usiangalie tu ni kazi za ndani. Iangalie kama biashara yako ambayo tena Mungu amesema atabariki kazi za nini?
Za mikono yetu.
Za mikono yetu.
Sasa ina maana unatakiwa uifanye mpaka Mungu mwenyewe anakuwekea tiki.
Yes.
Anasema kweli huyu inabidi nitimize ahadi yangu kwa sababu anafanya kazi hii kwa bidii na kwa uaminifu mkubwa.
Yaani.
Kwa hiyo sasa sisi hizo ndio sera zetu hapa. Mimi nataka niwatakie tu kila laheri, mtaendelea na wadada wengine ambao wako hapa, wasaidizi wetu, wataendelea kuwatazama, kufuatilia vitu ambavyo wanaangalia labda kwa sababu mabosi wetu wanatupa majukumu yao. Kwa hiyo tunaangalia nani ambaye ataweza kupambana na majukumu ya bosi fulani. Kwa hiyo wakimaliza hizo kazi zote, lakini pamoja na mambo ya tabia kama nilivyosema, wakaletewa ripoti kwamba huko nje we ni mjeuri, utoe ushirikiano, unaongea vibaya na wadada wenzio, tayari tunakuweka kwenye grupu, kundi la watu ambao wana hatihati ya kutokupelekwa kazini.
Ndio.
Kwa hiyo unapokuwa hapa ujue kabisa haupo tu unasubiri bosi. Kwanza kabisa upo tunakuassess, tunakuangalia, je, ni dada ambaye kweli una tabia nzuri? Ni dada ambaye unafaa kweli kwenda kwenye familia za watu ambazo zina watoto? Ni familia ambazo zinataka malezi chanya. Hawataki machokora, hapana. Si hatuko hapa kupeleka machokora kwenye nyumba za watu. Tunataka watu wenye maadili mazuri. Kama hivyo nimefurahi sana kusikia Mama yake huyu ndo kampa namba.
Ndio.
Fikiria, mama yake mzazi. Hivi mama yako mzazi anaweza kukupeleka sehemu mbaya?
Hapana.
Maana yake mama ametufuatilia akaona hawa watu ni watu wema, ni watu wazuri, wana nia nzuri ya kutaka kusaidia jamii yetu, wanasaidia watoto wetu ambao wako majumbani hawana kazi.
Mm. Eh. Mm.
Wakienda pale wanaenda tu kufanya hizo kazi nyumbani ambazo wanazifanya hapa, lakini watapata chochote.
Ndio, ndio.
Ndio.
Mama mzazi anamuelekeza hapa.